Bado tupo kwenye mwendelezo wa kuonyesha mashine tofauti tofauti za mkono ambazo hazitumii umeme za kukatia sabuni. Na sehemu ya kwanza tulionyesha video ya kukatia mche na sehemu ya pili tukaonyesha video ya kukatia kipande. Sasa leo tunakuja kuonyesha mashine ambayo ni 2 in 1, ambapo ni mashine moja ipo, mashine mbili ipo kwenye mashine moja, ambayo hii inakata slice na hii inakata miche hapo hapo. Kwa hiyo muda huo huo inakata slice, muda huo huo inakata mche. So hii ndiyo mashine yetu kama unavyoiona, kidogo ni kubwa kiasi kwa vipimo kulingana na vipimo vya muhitaji aliyehitaji mashine hii, kwa sababu hii ni ya mtu tayari. Sasa tunaifanyia tu review, lakini ni ya mtu tayari. So kama unavyoiona mashine yetu kwamba ina pande mbili, ina upande wa juu hapa na una upande wa chini huu hapa, sawa, wa pembeni huu hapa. Kwa hiyo pande hizi mbili, huu upande hapa ni upande wa kukatia mche, sawa, na huu upande hapa ni upande wa kukatia slice, sawa. Ndio maana nimesema ni 2 in 1. Kwa hiyo ndio mashine yetu ilivyo, kwamba inakata mche na inakata slice moja kwa moja hapo, na tutaenda kuangalia jinsi inavyofanya kazi leo hii mashine hii kabla haijaenda kwa muhusika. Kaa na mimi hapa tukaangalie jinsi inavyofanya kazi. Okay, sasa tunaenda kuanza kufanya kazi na mashine yetu hii. Cha kwanza cha kufanya kama kawaida, tunaifungua mashine yetu. Sawa? Tunafungua mashine yetu kwa bahati mbaya haijashikiliwa sehemu, kwa hiyo inaweza ikacheza cheza, lakini sio mbaya, tutaenda sawa. So nina sabuni yangu hii. Sawa, na sabuni yangu hii hapa. Kwa hiyo nataka nikate slice. Kwa vile mashine hii ni pana na sio kipimo cha sabuni hii, nitaikata kwa upande mmoja. Sawa? Nitaiweka ili niikate kwa upande mmoja. Nisogezee hapa ili nipate vipimo sahihi. So baada ya hapa, kinachofuata baada ya mimi kuweka sabuni yangu kama hivi nilivyoweka, kwa hiyo ni lazima mimi kuanza kazi ya kusukuma. Na niseme kitu kimoja, unapokuwa unakatia sabuni hii, ukianza kusukuma usirudishe nyuma, kwa sababu ukirudisha nyuma itaanza tena, labda inaweza ikachukua mstari mwingine, kwa ukajikuta sabuni yako imeharibika jinsi ya kukata. Kwa hiyo mashine hii ni kwamba ukianza kusukuma nenda moja kwa moja, usirudi nyuma. Na pia kitu kingine ni kwamba kama hii ya kukata nanili slice mfano, ukiona kama inapanda juu lazima uikandamize na mkono, uikandamize na mkono kwa juu, alafu mnasukuma. Kwa hiyo itakuwa vyema zaidi unapokuwa unasukuma sabuni yako huku umeshikilia kwa mkono. So twende tukafanye kusukuma. So tunaenda hadi pale utakapojiridhisha imegonga mwisho. Sasa inawezekana isigonge mwisho kabisa kabisa na ikakata vizuri. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe, mfano kama hapa imebakisha kidogo tu ikate. Kwa hiyo ni kuja sasa unakandamiza hizi nyaya ili zitoke. Sawa? Unakandamiza hizi nyaya ili zitoke. Kwa hiyo ni kazi rahisi tu. Imeshakatika lakini imebaki vipande vidogo ambavyo havijafika mwisho. Na hii inafanywa kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba hizi edge zilizowekwa zinagonga hapa. Kwa hiyo zikigonga hapa haziwezi kusukuma sabuni moja kwa moja hadi ikakatika. Lakini hadi hapa hivi tumeshakata kila kitu, kimesha kuwa tayari kukatika. Sema kuna miche baadhi, au unaweza ukaivuta kwa mbele hivi, sawa sawa. Unaweza ukaivuta kwa mbele ili ikamalizika kabisa. Ha, kama hivyo. Kwa hiyo hadi hapo Tayari umeshakata sabuni yako, miche yote imeshakatika. Kwa hiyo umekata mche na umekata slesi na umekata mche moja kwa moja. Kwa hiyo sabuni yako inakuwa inakatika vitu vyote kwa pamoja. Sawa? Nimetoa miche mitatu mitatu. Hii hapa. Hii hapa miche mitatu mitatu kwa kila slesi. Kwa hiyo zimekatika slesi tatu kiufupi. Hizi hapa. Na hii ni sabuni yetu ya maganda ya chungwa. So hii ni sabuni yetu ya maganda ya chungwa. Hadi hapa. Kwa hiyo hadi hapa tumekata miche mingapi? Tatu mara ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. 3 mara 5. Kwa hiyo jumla 3 mara 5 itakuwa kama ni ngapi? 3 mara 5. Hii hapa 6, 9, 12, 15. Kwa pamoja yani unakata miche 15 kwa mkupuo. Imekatika miche 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kwa hiyo mashine hii kiukweli ni nzuri, ni nzuri mno. Hapa tumetumia dakika ngapi kwenye kukata hii hapa? Hapa tumetumia si zaidi ya dakika moja. Jinsi nilivyoipushi hapa, sorry. Jinsi nilivyoipushi hapa sio chini ya dakika, sio zaidi ya dakika moja. Tumekata miche 15 kwa kusukuma mara moja au kwa kukata mara moja. Kwa sasa aidha ungekuwa na hizi hivi ni viite nini? Labda hizi tofali za sabuni labda ungekuwa nazo kama 10 hivi. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 zote 10 umemaliza kukata. Au tuseme ndani ya dakika 15 umemaliza kukata zote 10. Kwa hiyo kwa dakika 15 unakata zaidi ya miche 150. Sawa? Hapa nusu dakika tu au sekunde kadhaa tumekata miche 15. Kwa hiyo sasa tungekuwa na hizi 10, hizi tofali za sabuni zingekuwepo 10, tungekata miche zaidi ya 150 kwa dakika 15. So mashine ni nzuri sana. Mashine hii iko vizuri sana na inafanya kazi nzuri sana. Hii ni sabuni yetu ya maganda ya chungwa, sorry. Kwa hiyo mashine hii ni nzuri sana na inakata sabuni kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaweka oda, na wewe unaweza ukaweka oda ukapata ya kwako. Ni mashine nzuri sana, mashine nzuri sana, inarahisisha kazi sana. Kwa wale ambao wanaona nanili ya kusukuma mara sijui nini kukata anakata kwa kutumia kisu nini, hii hapa ni zaidi ya mashine, inafanya kazi nzuri sana. Na hii hapa ni 2 in 1. Kwa hiyo mashine moja ipo kwenye mashine mbili zipo kwenye mashine moja. So mtu mwingine anaweza akauliza, je, mashine hizi zikiharibika inakuwaje? Ni kweli, maana hiki kinatengenezwa na kinafanya kazi, na kila chote kinachofanya kazi kina uhalali, kinaweza kikaharibika ikawa hivyo. So niseme kwamba mashine hizi zikiharibika, maana hizi tunatengeneza wenyewe na malighafi zote zinazotengeneza mashine hizi sisi tunazo, tukiachana na mbao. Tukiachana na mbao, lakini malighafi zingine sijui pegs sijui nini nini na nini tunazo sisi. Kwa hiyo hata usisumbuke, mashine yako ikiharibika tupigie simu tu, au mwenyewe unaweza ukaenda dukani, lakini itakuwa ngumu kidogo dukani, maana maduka hapa Tanzania malighafi zilizotumika hii nyingi, duka nyingi hazina. Kwa hiyo unaweza kutupigia simu sisi moja kwa moja na tukajua jinsi ya kukusaidia kama mashine yako itakuwa imeharibika, mfano kama imekata nyaya au kama kutakuwa kuna hitilafu kidogo ambayo itakayokuwa ipo kwenye mashine hii hapa. Nikukaribishe Rabaone, na hii ndo mashine yetu ya 2 in 1. Nadhani umeona kazi yake. Umeona kazi yake. Unaweka sabuni likubwa au tofali la sabuni inatoka humo imeshakuwa ni miche tayari. Kwa hiyo nikushukuru tu, na tunaendelea kufanya review au tunaendelea kuonyesha baadhi ya mashine jinsi zinavyofanya kazi. Sasa mfano labda niongezee kingine kimoja. Mfano hapa umeshakata miche yako hivi. Kinachobaki hapa ni nini? Kilichobaki hapa ni kuchukua kale kama mashine kingine kale, alafu unaanza kukata vipande, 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 vipande. Mungu akisaidia pia inaweza ikaja 3 in 1, Mungu akijalia kwamba inakata miche, inakata slesi na miche na alafu pia inakata vipande. Hapa hapa kwenye hii mashine moja.
Tukifanikisha hilo swala, maana ni mambo ya kukaa chini na kuanza kudesign, kuumiza kichwa na kuongeza pia juhudi ya kutafuta malighafi zingine, hiki kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike. Kwa hiyo hadi hapo niseme kwamba tumemaliza. Unaweza kumwalika mwingine naye akaja akaangalia hapo, mjasiriamali ambaye anasumbuka na ukataji wa sabuni, au kasambaza kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaendelea kujifunza mengi zaidi hapa Rabaone. Mimi ni kijana wa Rabaone, tutakutana video zijazo hapo mbeleni za mafunzo zaidi.